Jina la Yesu Kristo. Ndio, kama kuna mtu alichukua pesa yako akaenda akaifunga, unapovunja na kule inavunjika, unapovunja na kule inaondoka, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, tandika, sema madhabahu ya umaskini na kutandika kwa jina la Yesu. Tandika sawasawa, kanyaga, vunja hiyo madhabahu, ndio inayosumbua. Itamke kabisa. Ndio, watu wako kazini na Yesu yuko pamoja na wewe. Vunja tu. Hiyo njia hivyo hivyo, lakini unapojitahidi kwa bidii zaidi unapokea. Nyanyua namna hii, kila mtu anyanyue, mwenye kutii tu, wewe tii. Ibrahimu alitii akala mema ya nchi. Ukiona mtu hataki kutii, muache akae alivyo, maana hatujui ametokea wapi. Nyanyua juu, sema ee Yesu, naenda kuvunja kwa ujasiri kabisa hiyo roho ya umaskini kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, twende. Piga hiyo roho ya umaskini, sema naipiga hiyo roho, ikimbie nyumbani kwangu, ifukuze. Piga, alafu naiambia ondoka kwenye biashara yangu, ondoka kwenye gari la biashara kwa jina la Yesu. Vunja. Naona kuna mtu mmoja anatembelewa na mgeni kutoka nje kwa njia ya mtandao. Tayari hiyo milango imekwisha funguka. Shikilia hilo lilo kwenye akili yako. Vunja, vunja huyo mgeni apate kuja. Vunja, piga njia za maadui, vunja njia zao, vunja makufuli yao, kata kabisa hiyo kamba, kata, ondoa, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, bado vunja, vunja, vunja madhabahu ya umaskini, vunja kabisa, haribu, ondoa kabisa. Ndio, vunja, tandika, sema natandika kwa jina la Yesu. Kamata mkono kama fimbo, tandika, tandika kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Tandika kwa marafiki ambao mnashirikiana nao kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi yote ambayo inaingiza kipato na mapato, kwa jina la Yesu. Ndio, tandika hiyo roho, roho ya kurudi nyuma, roho ya kurudishwa nyuma, tandika hiyo roho, shambulia hiyo roho, sema nakataa roho ya kurudishwa nyuma, piga kabisa, tandika kabisa kwa jina la Yesu. Ndio, piga, piga kabisa, mtalainika mpaka mtakaa sawa. Roho ya uzito kwenye biashara, tandika roho ya uzito katika biashara, roho ya uzito katika kazi ya mikono yako, tandika hiyo roho. Ndio, piga. Kila mtu anashughulika, maana hakuna mtu anapenda umaskini. Yesu akasema utajiri hauchanganywi na roho ya umaskini. Yesu ameongea, ndio. Haleluya. Fanya hivi. Maandiko yakasema Ibrahimu akapanua nini? Hema yake. Nyanyua hivi. Sema ee Mungu, fanya hivi. Sema ee Mungu, napanua hema yangu sasa. Panua, zunguka. Zunguka, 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 panua hema. Sema napanua hema ya biashara. Napanua hema ya utajiri. Panua tu kwa imani na utaona Mungu anafanya. Ndio. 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 Fanya, fanya tu. Fanya kwa imani. Fanya kwa imani. Mama Henry, fanya kwa imani, fanya kwa imani, fanya kwa imani, fanya kwa imani. Ndio. Sema napanua hema yangu kama Ibrahimu alipopanua hema yake akabarikiwa kwa jina la Yesu. Ndio, hapo ulipo nyanyua mikono juu. Sasa kila mtu atoe sauti, mshukuru Mungu hapo hapo tu. Mshukuru Mungu sasa ili aende akajibu. Mshukuru Mungu aende akajibu.